Basi mahusiano yakaanza pale, tukawa bado hatujakutana na yule bibie, ila kwao na nini, na yeye kaenda kanitambulisha kwao.
Mm.
Basi ikawa nahudumia huku na kule, huduma zote nini, kama kawaida.
Mm.
Basi imekwenda imekwenda sasa yule bibie bwana akataka tupange harusi. Mimi nikawa sasa maandalizi sijajipanga vizuri, si unajua zile sijajipanga kifedha.
Mm. Mm.
Yaani kifedha vizuri sijajipanga bado, afu bado nipo kwa mshikaji. Si unajua zile tu bado tu tumechukuliwa pale na alama tunaishi na nini, afu tena nimwambie mwanangu tena nataka nioe na nini, ina maana mke tena nitampeleka wapi?
Mm. Mm.
Yaani bado sijachukua hata sijajipanga yeye.
Unajipanga ni
Lakini yule bibie naye nikaona da, naye hataki tufanye chochote mpaka nimuoe, yaani hataki zinaa kiujumla.
leo na mwani,
Na mimi
kibubu kimejaa,
na mwani kibubu kime
kibiria kinamwagika,
ikabidi sasa pale nianze kutangaza ndoa sasa, ikabidi nianze kutangaza ndoa tu imadi kibubu kiweze kuvunjika kibubu, kibubu kimejaa afu na mwani na nini, mtoto mwenyewe naye nikimwangalia afu yangu da jamani, ndio mpaka nisubiri hizo hela zijae mfukoni niwe tajiri jamani, sitakuja kulikosa tunda lenyewe.
eh, ibadi kibubu kicheua.
Ah, sio kweli. Mimi bwana natangaza ndoa. Kwa bwana bibi, sisi tutatangaza ndoa hapa, mimi bwana, mimi nataka nikuoe na nini, tutaifanya harusi yetu, ila utafikia hapa, tutaanzia hapa kidogo kwa muda, ila tutatoka hapa tutaenda kuanza maisha yetu mengine kwangu yani. Ila hapa ni kwa mshikaji. Nikamwambia hivyo kwamba hapa tu ni kwa mshikaji wangu, sio kwangu. Ila sisi tutatoka tutaenda kuanza maisha yetu mengine. Basi bibi yule nikamtuma mwanangu sasa kwenda kutoa kwa barua. Kaenda kule, Uche nipo naye tunafanya mitikasi yetu kama kawaida hapo.
Mm. Hata ucho naye bado
Tunaenda tunapeleka achuzi yani pingi.
achuzi, haachiki.
Achuzi achiki na ndoa tushafunga. Achuzi yani
Ndio yenyewe ilivunjika kile.
ndoa ilivunjika si baada ya mwani, baada ya kupata mwani, Lakini tulipokuwa moyoni tuna ndoa ile ya kutoa tu, yani ni achuzi, yani au sio mchezo, yani ile kufana kuwezekana kweli.
Eh, mm. Ndoa ile ya kwenda ile.
Kama vile naweza kusema nani yule, nani yule Mwalimu Julius Nyerere na Mama Maria.
Aha. Nyerere. Mm.
Kama na Mama Maria, unajua vile kwa baba kaenda lakini mama bado yupo.
Aha.
Basi ikawa ndio hivyo. Mimi inabidi pale nitangazie ndoa, si unajua zile nitangazie ndoa, akutaka kumuoa yule binti kwa sababu tu ya mwani ule na nini na mtoto nishamuelewa na nini, no sweat.
Ndoa. Mm.
Tangaza ndoa pale yule bibie akaniambia tutakaa kwa wewe kicha wako kwa muda gani na nini na tutatoka. Nikamwambia sikiliza, sisi tukishakaa hapa ile honeymoon ikishaisha saa nini saba ile tukishamaliza saba tu sisi tutakuwa tutaondoka zetu kwetu, tutachukua zetu chumba chetu nini tuanze maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Bibi akaniambia bwana sikiliza, mimi nimekufuatilia wewe, nimegundua kwamba maana nyinyi wa Tanzania nyinyi si unajua zile mitikasi yenu mnaijua, na mimi nishachunguza na nimegundua wewe hauzi vitu fulani vitu fulani vitu fulani, si unajua zile.
Mm. Mm.
Ananiambia wewe hauzi, si unajua, anajua kabisa wabongo hao mitikasi yao ni hii tu, hii hivyo.
Mm. Nito.
Kwa hiyo yeye akawa hataki vile vile. Nikamwambia mimi bwana sifanyi mitikasi hiyo na nini, kama kweli unafanya mitikasi hiyo basi achana nayo nini. Kanisi sana yani, si unajua zile usifanye hivyo vitu, achana navyo, bora tu utafute shughuli ambayo ilikuwa halali, si unajua zile.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi hiyo sifanyi bwana, mimi niko nafanya shughuli zangu tu za kawaida tu za kujipatia riziki tu, naendesha gari mara nimepata abiria huku nampeleka huku ni kupitia gari ya mshikaji wangu hivyo, tunaifanya kama taxi tu.
Mm. Taxi. Mm.
Haya basi sawa, tuendelee. Nilivyo mtuma mwanangu sasa apeleke ile barua pale kwao kwenda ku approach nini ya uchumba nini, ikaja mahali pale, mahali wakawa wanataka mitikashi 8,000.
Mm. Mm. Mm.
Mitikashi 8,000. Hiyo mitikashi 8,000 ya pale pale sometimes wanatumiaga mitikashi pale Swaziland, wanatumiaga mitikashi au wanatumiaga rendi au sometimes hata na dola vile vile wanatumia.
Mm.
Wao wakawa wanataka mitikashi 8,000.
Sawa. Mm.
Basi kwa sasa naona hapo mitikashi 8,000 itakuwaje? Nikamwambia mwanangu Uche, bwana sasa mwenyewe hapo mwanangu kwenye kidosho chako unasemaje mwanangu, nataka tufanye fanye mambo hapa. Tukichukue ile chombo nini waibe ni azime. Mwanangu kweli akaniazima mwenyewe kwenye kidosho changu nilikopo nikifanya kazi nini vile viposho posho vyangu nani najipigilia mwenyewe kidosho dosho changu, lakini nikamwambia mwanangu tena bwana, fanya fanya mambo hapo, kuna shoti ya kitu fulani tuchukue chombo hicho, unasemaje?
Mm.
Afu harusi yetu si mimi nataka niifanye, yani ni kitu ambacho simple, yani sihitaji, hakina mambo mengi kwa sababu sina marafiki.
Mm. Mm.
Si unanielewa. Wewe utakuwa kama best man na nini, yani Ni hivyo, afu nataka tuifanye usiku tu, tunatoka hapa ndo kwenda kuchukua mke wetu, mashahidi kadhaa tu upande wa kike wa kike, yani tunaifunga harusi yani ya kimya kimya, haina mambo mengi.
Mm.
Basi tukawa tumepanga hivyo, ikawa ndio hivyo bwana, lini wewe basi harusi itakuwa lini? Nikawa nimepanga bwana, harusi tupanga kama hivi baada ya swala ya Ijumaa nini ile ndio tuanze tukaoe baada ya swala ya Ijumaa.
Mm.
Basi poa poa, baada ya swala ya Ijumaa tukawa tumepanga hivyo, tukachukua jiko letu na mwanangu Uche akawa kaniongezea hela kadhaa, si unajua zile kaniongezea mchuzi kadhaa, ili twende tukachukue tukalipe mahali tuchukue goma.
Mhm. Mm.
Kweli mwanangu, ile baada ya swala ya Ijumaa siku hiyo tumemaliza nini, tukaenda zetu kuchukua goma.
Mm. Mm.
Pale pale Swaziland tumeenda zetu kuchukua goma nini ile goma likarudi mtaani pale, ya maisha yanaendelea sasa.
Saba za mwanzo zile.
Saba za mwanzo zile zipo sasa, kibubu kimemwagika pale.
Kibubu kimemwagika.
Bwana we, kibubu kimemwagika pale na mimba.
Eh?
Kibubu kimeisha pale, saba imeisha tu, anatoka saba tu na mimba juu.
Na mimba juu.
Anamaliza saba tu na mimba juu. Yaani saba ile anatoka saba tu na mimba juu.
Eh. Bobu.
Kwa sababu kibubu pale kilichangika muda mrefu tu pale, unajua na mwani
Eh. Toka kwa mama nani?
toka kwa Mayusra.
Mama Yusra.
Kibubu kinakuja kumwagika tena hapo.
Kimejaa.
Na si unajua tena ukishakuwa kwenye uraibu masuala ya zinaa zinaa unakuwaga unaga habari nayo.
Eh.
Wewe ubuyu tu ndo anakuwaga ndo mchumba wako. Si unajua zile.
Eh.
Kwa hiyo muda huo wa kufikiria kibubu unaweza ukakichanga hata kibubu hata miaka mitatu, minne, mitano. Si unajua?
Kibubu kimejaa.
Kibubu kinaja sometimes risasi zinatoka zenyewe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Eh.
Haujanielewa.
Nimekuelewa.
Au watangaza
Magazi lenyewe. Zitoka
magazini, yani risasi zinatoka zenyewe. Si unajua bunduki ikiwa imeshakaa sana kwenye magala yale.
zenyewe tu. Eh.
Si kama ile iliyotokea huko wapi Gongo la Mboto, Yamelipuka yenyewe, yamekaa sana hayajatumika.
Gongo la Mboto yamelipuka yenyewe mabomu.
Kwetu hakuna vita.
Haki ya Mungu.
Kwetu hamna vita. Sasa vitu vimekaa vyenyewe, vile vitu vinatakiwa vitumike. Sasa na ndio vile vyombo vilivyokuwa.
Eh. Kwa hiyo alipotoka na mimba juu.
Sasa na mimba juu mwanangu, kutoka tu na mimba juu. Si unajua zile.
Do.
Oa baba hatari Swaziland hiyo.
Ehe. Mm.
Basi mwanangu ile mimi kabidi nitoke pale nimwambie mwanangu Lama sasa mimi ngoja kwanza nikapange kidogo. Ila huku ninakuwa nakuja mjengoni hapo kama kawaida tunafanya mitikasi yetu na nini ile, ila sihitaji shemeji yako ajue mitikasi tunayoifanya. Si unajua zile. Yaani mambo yetu tunahitaji yawe secret. Si unajua sihitaji shemeji yako ajue na nini, mwanangu Uche mtoto ndio huo huyu mwenyewe hajui shemeji yako mimi nafanya, mimi nimwambia tu mimi dereva taxi na vile vigari vyetu huko nje uani huko ndo anajua ndo tunavyovitumia kwa kuchukulia abiria.
Mm. Mm.
Yeye ananijua mimi kama dereva taxi. Lakini yeye mwenyewe ashani suspect sana yani kwamba mimi nafanya mitikasi yetu hii.
Mm.
Mimi bangi miunga nini yani si unajua zile.
Mm.
Ashani suspect ila mimi namtoa kwenye reli, si unajua zile. Kwa chonde chonde yani msije mkamwambie.
Mm.
Yeye sasa katika kuchunguza chunguza kwake huko, si unajua zile.
Mm.
Dunia haina siri. Kapeleza peleza kwake huko huku tayari na kimimba, si unajua hii mimba mdogo mdogo inaenda inakuwa, si unajua zile. Katika chunguza chunguza kwake siku hiyo kaambia bwana, leo wewe mlienda wapi? Kaambia leo tulienda wapi? Wewe kuna sehemu leo mlienda afu yule mtu mlienda kumpelekea mzigo na ule mzigo akaurudisha, sio ule anaotaka. Kweli kuna mwamba tulimpelekea bangi. Yeye alikuwa anataka skanka, afu sisi tukampelekea swazi.
Mm.
Sasa swazi ni bangi ya kawaida tu, si unajua zile.
Mm. Mm.
Na ile skanka yeye alikuwa anaitaka yeye ni bangi kali. Sasa alipokuta swazi ule mzigo akaurudisha.
Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri. Kwa sasa pale yule bibie nahisi yule mteja sijui atakuwa na udugu siku hiyo.
Mm.
Sasa wao wanawake kule kwa wanawake anawaambia huyu mume wangu huko bwana naye walikuwa wamekaa huko.
Mm.
Kaagizie mzigo afu kaitwa mzigo sio wenyewe sijui na nini. Mnahitaji mzigo ni nani? Yaani akagundua kupitia yule demo ambao walikuwa wamekaa naye shoga yake kule, mume wake mimi sijui kama wao wanafahamiana huko.
Shoga yake yani. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwamba sisi tunafanya naye mitikasi, kumbe mkewe mimi sijui kama wana urafiki na mke wangu.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri?
Mm.
Basi mume wake yule akamuuliza, kwani mume wako anafanya? Mume wangu mimi si anauza bangi. Akamwambia anauza bangi. Kwa hiyo wewe watu nini? Mimi watu wanaoniletea yule mwanamke akamwambia yule mke wangu mimi si wale yule pale Rama yule na mwenzie yule. Yule mwenzie fulani hapo bado hajamjua kama yule mwenzie ambaye ndo ananizungumzia mimi, hajajua kama mimi nimeshamuoa yule.
Mm.
Mm.
Sijui unaelewa vizuri?
Mm.
Ya, wale si ndio tunafanya nao mitikasi. Mume wangu ndo anafanyaga mitikasi na wale wa Tanzania wale wawili wanakaa ule mtaa fulani pale Manzini, unashuka kama unakuja. Okay.
Mm.
Kwa akapata picha na akashapata jibu kwamba okay, kumbe TYRESE na mwenzie Rama na ule mwenzie Uchi mitikasi yao ni hii. Sasa mimi ananiambia hivi, akarudi akanipa warning, bwana acha. Acha. Kama wewe unakataa nikamwambia sio mimi nikajitoa. Sio nisoma vizuri. Akaniambia bwana achana nazo hizo habari, tafuta shughuli nyingine ya kufanya. Hapo mimi nikipiga simu mtaani na nini, siku hiyo nakumbuka nikamwambia mzee bwana, la mimi bwana, kesho bwana mzee nachukua jiko, sema ile jiko nalolichukua mzee, nakumbuka ile siku nilikuwa naongea naye. Nalichukua tu kwa sababu ile si unajua sitaki kufanya zinaa, nachukua tu, sina hela, usifikirie bwana nina hela nini nafanya harusi kubwa nini, nafanya tu harusi mradi tu shehe na nini atie ubani pale mazingira yaende na nini, sitaki kufanya zinaa kwa sababu naishi sana peke yangu, nimeshakaa sana muda mrefu peke yangu.
Mm. Mm. Peke yangu. Mm.
Kwa kesho nitakuwa nafunga ndoa, ni hivyo.
Ulimwambia mzee yani hivyo.
Mzee sasa bongo kunampigia.
Mm.
Basi poa. Ila ukimaliza harusi yako basi fanya uje na bibie nimuone mje leo nyumbani. Haya. Baridi.
Turudi kwa mama nani sasa, kwa wife sasa.
Tunarudi sasa kwa bibie sasa. Bibie kumbe yeye aliporudi pale akaniambia bwana wewe achana na hiyo mitikasi, akanipa warning sasa pale baada ya kugundua mimi nikawa nimemtoa kwenye yeye, nimemkatalia katikati.
Mm.
Sasa siku hiyo mwanangu Lama kaniambia bwana wewe hii kazi kuna mwamba anakuja bwana, mpelekee kule karibu na boda nini, mpelekee karibu na boda nini, atakuja kulichukua. Ukifika pale wewe shuka kwenye gari hii, iache gari atakayokuja nayo wewe ndio njoo nayo huku. Yeye mwachie gari hii ataondoka nayo.
Mm.
Kweli mimi tulivyopanga vile vile, mimi nikifika pale niache ile gari afu gari atakayokuja nayo yeye na mimi ndo niondoke nayo. Ili gari hii mimi ndio kuja nayo ya kazi, aende na wewe na zile kazi. Unajua zile. Kweli mimi ile mdogo mdogo tano nimefika pale ile. Oh, kabla sijafika pale nakaribia tu kama vile umbali wa hapa labda na Tazara vile sasa, ili ndo ni mwamba ndo tufike pale Tazara tufanye biashara.
Mm.
Nimsubiri pale. Ugeni hapa mwanangu ile nakunja tu mwanangu unawekwa mkono pembeni.
Polisi.
Wazee polisi.
Haya, kwa leo tuishie hapa. Kwa leo tunaishia hapa kwamba
Napeleka kazi tu na ugeni wa wazee pale pale.
anapeleka kazi amekutana na ugeni wa polisi. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Pia msisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kuchoose na kucomment kwenye YouTube yetu pia, na pia mshare sana na kwenye TikTok pia alikadhalika ni hivyo hivyo. Hata TikTok msisahau kugonga like, na pia msisahau kutufollow pia kwenye akaunti yetu hizi mpya ya TikTok pia. Kwa hiyo tunamaliza leo hapa kwa kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Au labda una kitu cha kuwasihi kabla ya kumaliza, ni kuhusiana na madawa ya kulevya jinsi yanavyoleta athari na nini? Unaweza kuwasihi watu
Kitu cha kuweza kuwasihi labda watu wa TikTok na YouTube.
wa YouTube na TikTok pia. Yeah.
Kitu ambacho naweza kwanza kuwasihi kwanza sisi vijana wenzetu, vijana wenzangu kuanzia 80 pale mpaka 90 na mpaka sasa hivi, maana unajua sasa hivi watoto wameharibika mpaka watoto wao mpaka wa 2000.
Mm. Mm. Wengi sana. Wa 2000 ya.
Unajua mtoto aliyozaliwa 2000 sasa hivi ana miaka 25 na ni mkubwa. Kwa hiyo kuanzia mpaka wale watoto wa 2000 na kuendelea hapo mpaka 2005 mpaka mwanangu wa kwanza yenyewe naye pia miaka 19 ni mkubwa. Yani kizazi hicho pia nawasihi sana, yani kwanza mwache vile vitu vya kuiga. Kuiga. Usione eti fulani hivi kwa hivi hivi, yani tuache kwanza ile kuiga. Wacheni ule ushamba na ule ujanja wa kuiga, yani havina mpango. Alafu pia yani tusipende kwamba yani tujitume kwamba unatoka hapa, hakikisha unakwenda sehemu fulani, nakwenda kwa mipango maalum. Usikurupuke tu kama kipindi tulivyokuwa tunatoka sisi zamani nini, si unajua zile eti kwamba natoka tu hapa naenda zangu kutafuta maisha South Africa au sijui wapi au kisa sijui alama yeye namuona kwenye simu yuko zake sijui wapi, kapiga simu kapiga picha kwenye yupo kwenye gari nini ile, wewe unatamani mimi unaona nataka kutoka. Tuachane na tamaa hiyo. Tujipambane wenyewe, tupambane na hali zetu wenyewe kama vijana, na usiige tu na mwanao, usimsikilize tu njoo njoo, njoo njoo, alafu hujui kule unachokuitia ni nini na kitu gani na nini. Make sure unachoitiwa kule ni kitu fulani na unaenda kufanya nini. Sio njoo njoo tu, mwisho wa siku unaenda Kulala nje, umeona bwana, na kujikuta unakuja kuingia kwenye makundi mabaya, ambayo makundi kujikuta unagonga vitu mavutaji madawa nini na au kujikuta kuingia kwenye biashara zisizokuwa za halali, umeelewa vitu kama hivyo.
Sio za halali.
Yani ndo nawasihi vijana wenzangu vitu kama hivyo, yani wawe makini sana, wawe care.
Sawa. Kwa hiyo kitu kama hicho jamani, watu wa YouTube mtuelewe kwa hicho, msisahau kusubscribe pia na kucomment na kuchoose. Na pia kwa leo tunaishia hapa watu wa YouTube, lakini pia tunaendelea na TikTok pia. TikTok tutakuja kwenye mtu kama una maswali utaweza kumuuliza pia maswali ndugu yetu, na kama unahitaji kupanda tutakupandisha inshallah.
Yeah.
Kwa leo tunaishia hapa, lakini kwa TikTok bado tunaendelea mbele pia. Ongea nao jamaa.